Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani mnaonitizama, ikiwa ni ndugu yenu Sheikh Muhammad Abdi Obo, chairman wa AL-YATEEM Project Group. Walillahi alhamdu, kwenye Ramadhani hii mambo ya kheri ya kufanywa ni mingi. Kila mmoja ataka kushiriki na sisi kwenye kufanya mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu awabariki kwa hilo, na Mwenyezi Mungu aikie katika mizani ya hasanati zenu. Kwa ajili hiyo AL-YATEEM Project Group, kama mimi chairman wao, baada ya kushauriana na group nzima, crew nzima kwenye sisi, tumeamua ya kwamba inshallah kwa sasa hivi kuna baadhi ya mambo, kwa kuwa tuko wingi, tutagawanyiana, wengine watakwenda huku na wengine watakwenda kule, kwa lengo la kufikisha amana ili kila mmoja amana yake ifike kwa wakati. Tumefanya hivi kwa sababu hatutaki kuketi na amana za watu mikononi. Amana ni dhamana. Kwa ajili hiyo tunataka zifike kwa uharaka ili kila mmoja aweze kupata video ya amana yake kuonesha kwamba imefika. Kwa ajili hiyo vijana wa AL-YATEEM wataanza hivi leo, mimi nikienda kwingine na wao nikiwakilisha kupeleka amana sehemu nyingine. Kwa leo wataenda sehemu ya Mwambani kupeleka gari mbili za maji ambapo kwamba zatoka kwa dada yetu aliyoko Dubai. Mwenyezi Mungu ambariki sana na Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu na Mwenyezi Mungu aitakabali sadaka yake kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحرى.
2, 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, tuko kwenye kijiji cha Mwambani katika mji wa Kaloleni. Alhamdulillah, tumefika wakati wa adhuhuri, jua kali, walakin tushukuru Mungu. Tumefika hapa leo tena kuleta gari mbili za maji, na tumefika hapa leo baada ya kupokea amana hii kutoka kwa dada yetu mpenda kheri, jazakallahu khair, aliyoko Dubai.
Tumekuja sisi kama timu ya AL-YATEEM kumwakilisha shekhe wetu Sheikh Obo, baada ya yeye kubanika na mambo kadha wa kadha mengine, akaweza kututuma sisi tuje tumwakilishe. Walillahi alhamdu, tumefika hapa na watu waendelea kuchota maji, ni neema, na insha Allahu tuko na wenyeji wa hapa wataweza kutupatia kalimatu shukri. Lakini kabla ya hapo, mpenzi unayetutazama kwa hivi sasa, AL-YATEEM twasema tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu bado wahitajia, watu bado wahitajia hasatan maji. Ndugu yangu, jua ni kali, jua ni kali, hasatan Kaloleni, jua ni kali sana. Wewe unapofunga magharibi, insha Allah watarajia kufungua mwadhini kwa kile unachokihitaji kufungulia mwadhini, lakini ndugu zetu Waislamu maji ya kawaida kufungulia mwadhini hawana. Nafikiri kwa macho yenu mwakishuhudia kinachoendelea kwa sasa. Msimamo wetu bado ni ule ule tu kama AL-YATEEM, tutasema leo tuko, kesho hatuko. Hapa namkaribisha ustadh aweze kutupatia mawili matatu na kalimatu shukri insha Allah. Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ni shukrani, tunashukuru tukiona maji kweli, maji yameletwa katika sehemu ya Mwambani, Giriama, sehemu ya Kaloleni. Ni kweli kabisa kuna shida ya maji. Hata ukiangalia ardhi yenyewe unaiona ardhi imekufa, kumekuwa ni kukame sana, hakuna hata nyasi, yani kumekauka kabisa. Kwa hiyo huku kuna shida kubwa sana ya maji, watu wanateseka, mvua hakuna, wanateseka na maji. Unaposikia sasa hivi unasikia kelele ya watu wanapogombania maji, watu wanataka maji kwa wingi. Kwa hiyo maji ni kidogo. Kwa hiyo tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tumeweza kupokea maji, tunafurahi na wenyeji pia wanafurahi, wazazi wanafurahi baada ya kuona maji kama haya yamefika, kwa sababu huwa wanaenda sehemu ya mbali sana. Mtu anatoka saa 12 asubuhi anarudi saa 3 saa 4 na ndoo moja. Kwa hiyo anakuwa ni mateso sana, lakini wanapopata maji kama hivi wanashukuru, wanapumzika kwenda sehemu ya mbali. Kwa hiyo yule ambaye kwamba amefanya kazi kama hii ya kuleta maji, Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie katika dunia na akhira.
Amin.
Na pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba ni mwezi wa kheri, watu waweza kufanya kheri.
Amin. Amin.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri fi dunya wal akhirah.
Amin.
Na palipofunguka Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfungulia, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anapoondoka katika dunia aondoke akiwa ni mtu mwema inshallah.
Amin ya Rabbi.
Na hapa kuna ustadhi mwenzangu inshallah ataongea mawili matatu na kupatia dua inshallah.
Amin ya Rabbi. Tilie dua.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tuwashukuru alhamdulillah. Hatuna cha kuwalipa zaidi isipokuwa ni kuombea Allah tabaraka wa taala awajalie kila la khair. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا.